Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Jumatatu ya jana aliketi kwa mara ya mwisho na baraza lake la mawaziri kabla ya kuwapa mkono wa kwaheri ama mkono wa bye bye kabla ya kwenda kwenye harakati za uchaguzi. Na hapa ndivyo ambavyo mawaziri hao walikuwa wakiingia katika eneo la Ikulu Chamwino pale Dodoma. Kila mmoja alikuja kwa usafiri wake na kupiga stori za hapa na pale. Mawaziri tofauti tofauti walikuwa wakiingia jana kwa mara ya mwisho wakiwa na cheo chao cha uwaziri, na baada ya hapo walivyotoka humo ndani, rais alishawaambia sasa kila mmoja aendelee kwenye mchakato wake wa majimboni kwa ajili ya kuendelea kuomba kura, kwa sababu wote wametiania ya kuomba nafasi za ubunge ambazo matokeo yake baadaye mtu ndipo anaweza kuchaguliwa kwa waziri ama naibu waziri mkuu, na hiyo ndio naibu waziri, na hii ndio kordo yenyewe ya hapo Ikulu Dar es Salaam. Na huyu alikuwa ni naibu waziri mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko, miongoni mwa wale wote ambao wamehudhuria mkutano huo wa mwisho wa baraza la mawaziri, na hii ndio picha ya Ikulu Chamwino hiyo jana. Na mjadala wetu hii leo pia utajikita hapa kuangalia namna mambo alivyokuwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ambaye yeye hatoweka tena turufu yake kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo amekwenda kuagana pia na wale ambao alikuwa akiwaongoza. Yeye ndo alikuwa mtendaji mkuu wa shughuli za serikali pale bungeni akimwakilisha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo amekwenda naye kutoa mkono kwa heri kwa wenzie kabla ya mchaka mchaka wa kuingia kwenye uchaguzi mwenyewe. Hiyo ndo mada yetu ya leo, kuangazia mawaziri ambao wamedumu na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, watatu wakikaa katika wizara hizo hizo katika kipindi chote, lakini kuna wale ambao wamekuwa wizara hii, wizara hii, wizara ile. Kumekuwa kuna mchuano hapo, lakini kuna wale ambao walianza naye na hawakumaliza naye. Kuna wengine alikuwa nao akawaondoa na kisha baadaye akawarejesha tena barazani. Naitwa Nurdin Selemani, yangu matumaini ya kwamba siku yako imekwenda salama salmini. Kuweza kutupia jicho hili ambalo tunalijadili hii leo kwenye Uchanganuzi, tunaye Dr. Richard Mbunda hapa studio. Karibu sana Dr.
Asante, shukrani sana.
Kwema, mambo anasemaje?
Kwema kabisa, mambo yanasonga.
Teknolojia pia itatupeleka mpaka Arusha katika chuo cha uhasibu kukutana na mhadhiri wa utawala, amani na usalama Edson Ndiamalila. Karibu sana Edson.
Asante sana.
Kwema?
Kwema tu, habari za huko?
Huko salama kabisa. Acha tuanzie studio alafu tutakuja Arusha hapo. Dr. Mbunda.
Naam.
Nini ambacho unaweza ukasema imekuwa ni sababu kwa wateule wachache kudumu na rais tangu alipoingia mpaka anamaliza zaidi ya miaka 4 hivi?
Naam, nadhani kwa sababu kuna sababu nyingi zilizomfanya Mheshimiwa Rais atengue baadhi labda pengine ya wateule, awaondoe kabisa kwenye baraza la mawaziri, alete labda watu wapya kwenye baraza la mawaziri, lakini vile vile awahamishe. Unaweza kusema labda ya kwanza ikiwa ni kutafuta ufanisi na uwajibikaji, kwamba mtu huyu ukimchukua ukampeleka pale anaweza akawa na ufanisi zaidi kuliko ile eneo alilopo. Lakini wengine yawezekana aliridhika nao, kama waziri wake wa fedha tangu alivyomteua ameendelea kubaki kama waziri wa fedha, na kimsingi nadhani kazi aliyofanya imemfurahisha sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hatujawahi kusikia kashikashi yoyote kwenye wizara hiyo. Lakini vile vile wizara ya maji, Mheshimiwa Aweso ameendelea kubaki pale, na Aweso actually alimkuta kuanzia awamu ya 5, lakini ameendelea kubaki pale, na kimsingi ni mtu ambaye nadhani amefanya kazi nzuri ya kujaribu kuhakikisha kwamba anasambaza maji katika maeneo mbalimbali ya nchi huko vijijini, na nadhani kwa kazi yake hiyo nzuri ameendelea kubaki pale. Kwa hiyo hiyo, lakini kuna wengine hasa tunavyozungumzia hilo la kuleta dynamism kwenye utawala, unakuta labda pengine kwa mfano wakati anaingia madarakani wizara ya mambo ya nje ilikuwa kidogo na sijui nisemeje, sitomfahamu yani kwa sababu unajua wizara ya mambo ya nje ndo ambayo inajaribu kuonyesha Sera zetu za taswira za sera za ndani na jinsi ambavyo tunazipeleka nje. Sawa, eh? Na kwa taswira tuliokuwa nao kipindi kile, nadhani ilikuwa ni lazima alete mabadiliko, na ndio maana akamwondoa Profesa Palamagamba Kabudi, akamleta balozi mzoefu, Balozi Mulamula ambaye alikaa pale kwa muda fulani, lakini baadaye tena akamleta Stergomena Tax, baadaye akamleta Januari Makamba.
Palamagamba. Januari.
Kwa hiyo pamekuwa ni eneo ambalo kwa sababu yeye mwenyewe anataka kujipambanua, ni mtu ambaye anafuata misingi gani na sera zipi za ndani, lakini vile vile na za kimataifa, na ndo maana pamekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara katika eneo hilo.
Okay.
Naam.
Edson, mawaziri watatu ndio ambao wanaonekana kwenda na rais katika wakati wote tangu alipotangaza baraza lake la mawaziri kwa mara ya kwanza kufuatia kuapishwa kwake pale mwezi Machi. Waziri wa Fedha Mwigulu Lameck Nchemba, waziri wa Maji Jumaa Aweso, lakini pia waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Dr. Dorothy Gwajima. Kiutawala hii inatoa tafsiri gani kwa mawaziri hawa watatu kusalia pale pale katika kipindi chote cha uongozi wa rais?
Ndugu mtangazaji, kama ambavyo amesema Dr. Mbunda hapo studio, ni kwamba kiutawala ni kwamba Mheshimiwa Rais ameridhika na utendaji kazi wao katika lile eneo lao la kazi. Kwa hiyo kiutawala kwa ujumla tunasema kwamba Mheshimiwa Rais ameridhika na utendaji wa kazi zao, lakini si kwamba kwa sababu wale wengine aliowahamisha kwamba kuridhika nao, hapana. Kuna ile kwamba kama alivyosema Dr. Ndumba hapo studio kwamba huyu katika eneo hili anafaa zaidi, lakini huyu nimemweka hapa, aidha nimeona na changamoto kidogo au hajaendana na ninachokitaka katika wizara hii, ngoja nimtoe hapa nimhamishe nimpeleke wizara nyingine. Lakini pale ambapo anaona okay, huyu hapa na amefanya vizuri sana kwenye sehemu hii, anaweza akaenda akanisaidia kwenye sehemu nyingine, kwa hiyo Mheshimiwa Rais anaweza akafanya. Kwa hiyo tunasema masuala ya kuwabakisha, kuwabadilisha, sana sana waga tunasema ni masuala ya utawala, kadiri na yule mtu ambaye anayewateua anapoona kwamba katika eneo hili umefanya vizuri zaidi, kama ambavyo mwenzangu amesema hapo studio kwamba kwa mawaziri watatu, ukimwangalia Dr. Mwigulu Nchemba amefanya kazi kubwa sana kwenye Wizara ya Fedha, kwenye maeneo ya uchumi tunayozungumza yote ambao uchumi umepanda, uchumi uko kwenye level hii ni kwa sababu ya kukaa vizuri pale kwenye wizara yake. Lakini kwa upande wa Juma Aweso, waziri wa maji, kwa kweli na nyie nadhani mtakuwa mashahidi.
Wa maji.
Umeona akizunguka mikoa yote nchi nzima, wilaya zote nchi nzima, majimbo yote, na kote kuna miradi ya maji inaendelea. Labda niwakumbushe kwamba Juma Aweso alikuja na utaratibu ambao haukuwepo. Yeye ndio mtu wa kwanza kuanzisha kutumia force account kwenye ujenzi wa mabwawa na ujenzi wa visima vya maji. Kwa kutumia watendaji wa ndani ameweza kujenga visima vya maji kwa bei, kwa gharama ndogo kuliko ambavyo labda watangulizi wake walivyokuwa au labda ambavyo angeweza kutumia mkandarasi. Lakini Mheshimiwa Gwajima tumeona amefanya kazi nzuri sana, amekuwa karibu na jamii lakini kwenye wizara hizo. Lakini kuna wizara nyingine ambazo Mheshimiwa Rais watu wamebaki pamoja na kwamba waliondoka lakini wakarudi tena. Kwa mfano wizara ya ulinzi. Wizara ya ulinzi pale Dr.
Stergomena Tax.
Stergomena Tax kwa uzoefu wake alikuja pale akakaa, alafu akawa replaced na Mheshimiwa Bashungwa, alafu yeye akaenda wizara ya mambo ya nje, lakini vile vile akarudi tena, kwa sababu ukimwangalia Mheshimiwa Tax kwamba yeye sio mwanasiasa zaidi, na ile wizara sana ukiangalia kiutawala haihitaji siasa nyingi.
Bashungwa.
Lakini tumekuwa na waziri wa muungano, naye amekaa pale muda mrefu, lakini vile vile wengine ambao nao wamekaa katika eneo lao la kazi kwa muda kidogo ukilinganisha na wengine. Tuna Hussein Bashe, waziri wa kilimo pale amekaa naye muda mrefu kidogo. Tuna Makame Mbarawa waziri wa uchukuzi, lakini na Profesa Mkenda waziri wa elimu amefanya kazi vizuri sana pale.
Elimu.
na akaja kukutana ule mradi wa program za IT, mradi wa World Bank ambao kama umeona vyuo vingi vimejikita katika kujenga vyuo sehemu ambako kuwa na vyuo kama kule Mtwara, Lindi, kule Kagera. Lakini na waziri mwingine ambaye amekuwa chachu katika eneo la baraza la mawaziri ambao tunaweza kusema amehamishwa kutoka sehemu kwenda nyingine kama waziri Innocent Bashungwa, waziri wa mambo ya ndani. Alikuwa waziri wa ulinzi lakini akatoka akaenda kwenye wizara ya mambo ya ndani. Lakini kitu kingine ambacho kuna mawaziri vijana ambao nao kidogo wamedumu kwenye baraza la mawaziri la sasa hivi. Ukimwangalia Mohamed Mchengerwa ambao sasa hivi TAMISEMI, alikuwa wizara ya utalii akafanya vizuri kule, akaja kwenye TAMISEMI amefanya vizuri kule. Kwa hiyo tunasema kiutawala ni mtu anaridhika kwamba je, hapa katika eneo ambalo nimeweka hawa wananifaa au hapa nadhani mfumo haujamkubali, lakini ikimpeleka sehemu hii nyingine atafaa zaidi, au hapa amenisaidia zaidi na kuna changamoto sehemu nyingine, ngoja nimpeleke kule.
Tarudi kwako Edson Mbunda.
Naam.
Hapo hapo eneo ambalo la kuhamahama, kuna watu wamehama wizara 3 mpaka 4.
Naam.
Yaani leo alikuwa hapa, amehudumu kidogo, amekwenda huku, amegusa hapa, amegusa hapa. Hii tafsiri ya moja kwa moja ni kwamba huyu mtu ni kiraka, kwa hiyo alikuwa anakwenda kufanya kazi huku akionekana bora anakwenda kurekebisha kwingine, ama alikuwa anajaribiwa anaonekana hapa, hebu ngoja kwanza nimpeleke na kule nione, nipime maji kwamba anaweza, ama kuna sehemu ambayo labda inamfaa sijapapatia.
Naam, tafsiri zinaweza zikawa za aina mbili. Ya kwanza ni hiyo kwamba huyu ni kiongozi au tuseme ni msaidizi kiraka ambaye anaweza akafaa kwenye maeneo mengi. Kwa mfano utagundua waziri Mheshimiwa Pindi Chana, Mheshimiwa Mchengerwa na Bashungwa, na Ndumbaro, yani ni watu ambao wamezunguka kweli kweli.
Mchengerwa, Bashungwa, Ndumbaro.
Sasa hiyo tafsiri ya kwanza kwamba ni kiraka. Lakini ya pili unaweza ukakuta kwamba labda pengine Mheshimiwa Rais aliwapenda sana. Unajua unaweza ukampenda mtu kama kiongozi kwa sababu labda pengine ya utii, labda kuna mambo fulani muhimu ambayo wanakusaidia kuyafanya, sawa. Alafu sasa unaona kwamba labda pengine ukimweka kwenye doketi hapa, mbona kama hafanyi vizuri, unamtoa unampeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hizi tafsiri zinaendana. Yani unaweza yani kwa maana kwamba ya kwanza unavyomuita ni kiongozi kiraka au msaidizi kiraka, ina maana ana uwezo mkubwa na anaweza akakabiliana na mazingira yoyote. Ndio maana unamuondoa hapa ambapo labda kuna dili na mambo ya ulinzi, unampeleka labda pengine mambo ya ndani na kadhalika, sawa. Lakini hiyo ya pili ina maana yani hujaweza unampenda kama msaidizi, lakini bado hujaweza kumtumia vizuri. Kwa hiyo unasema huyu anaonekana mzuri, lakini naona hapa labda pengine hafanyi vizuri, nimpeleke pale, nimpeleke pale na kadhalika. Kwa hiyo nadhani hizi tafsiri mbili na kimsingi sisi wachambuzi, kwa sababu tumekuwa wote miaka 4 hapa tumekuwa tukizungumza haya mambo vile vile. Kwa hiyo ni lugha ya kichambuzi vile vile. Yeah. Ndio.
Edson, waliofanya kazi na rais, rais aliweka bayana kwamba yeye dhana yake kubwa ni kuhusiana na kufoka kwa kupitia kalamu. Hiyo amishahamisha wengine kusalia. Hii dhana hawa mawaziri waliielewa vizuri na ndio maana labda wamesalia hadi mwisho.
Yeah, kama walivyosema kwamba yeye sio mtu wa kufokafoka hadharani, atakuwa ni mtu wa kufokafoka kwa kalamu. Na alikuwa anasema wazi kwamba usisubiri mimi nije kukutoa, kabla sijaja kwako, pambana na watu wako. Na ndio maana wameona mawaziri wameweza kusalia na mimi kusalia kwenye maeneo yao. Na mimi nikiangalia mawaziri ambao aidha wamehamahama au wamesalia sana ni mawaziri vijana. Ukiangalia kina Innocent Bashungwa, ukimwangalia kina Mchengerwa, ukiangalia Ndumbaro, Jenista Mhagama, bado umri wao sio umri ule ambao tunaweza tukasema ni wazee, ni umri ambao ni umri wa vijana ambao bado wana uwezo mikiki mikiki ya kukimbia.
Kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuamka usiku, kufanya nini, kama tulikuwa tumeshuhudia kipindi cha waziri wa Dr. Bashungwa akiwa, ndugu yangu Innocent Bashungwa akiwa waziri wa ujenzi, tulikuwa tunaona anavyozunguka, mara leo yuko Lindi, kesho yuko Mtwara, kesho kutwa yuko Dodoma. Kwa hiyo imewapa hiyo fursa, lakini kuna wengine ambao waliweza kuondolewa kwenye baraza la mawaziri, tulikuwa nao kama kina Mheshimiwa Makamba, akina Nape Nnauye na wengine ambao kama na Mulamula kama tulivyosema alikuwa waziri wa mambo ya nje, balozi, na wengine wengi ambao wameweza kutoka, lakini hatuwezi kusema kwamba ni masuala ya kiutawala. Mheshimiwa Rais aliona kwamba labda kwa wakati huu ambao mimi nazungumza sera kwamba sihitaji kuja hapo kuanza kufokafoka au kusimama kwenye majukwaa kuanza kukwambia waziri fulani hufai, utoshi kwenye hiyo wizara, pambana wewe mwenyewe. Na kweli tumeona mawaziri wote wakikimbizana. Tumekuwa na staili mpya ambao unaona waziri, zamani tulikuwa tumezoea unaona waziri ameenda nje ya nchi amefuatilia kitu fulani, lakini this time tumeona mawaziri wakizunguka kwenye mikoa kama nilivyosema. Kwa mfano Juma Aweso umekuwa ukimwona kuanzia mkoa mmoja, wilaya moja kwenda kwingine kote. Kwa hiyo ulikuwa unawaona katika maeneo yao, lakini vile vile kama ambavyo tumeweza kama waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa TAMISEMI pale umeona akizunguka akitoa tamko pale alipohitajika na waandishi wa habari, alikuwa anapokea simu pale ambapo alihitajika kusolve tatizo lolote alikuwa yuko tayari. Lakini hata kina Pinda Chana umemuona wote wanakimbizana. Kwa hiyo naweza nikasema hawa mawaziri ambao wameweza kudumu na Mheshimiwa Rais mpaka leo wameelewa ile dhana ya kwamba sitasubiri mimi nikufokee, ili mradi tu utatoa, utaona mkeka. Na kweli mawaziri walikuwa wanasema kwamba ukishaanza kunusa ile hali ya kuwepo mkeka, ile PDF ikianza kama inatumia kutoka, inabidi upaki sehemu kama uko safari au uko nyumbani, ukae uangalie kwamba je, kwenye hii PDF inayotoka nipo make. Na PDF za mama zilikuwa zinatoka saa 6 za usiku. Kwa hiyo watu kabla hawajaamka mtu anakutana na PDF. Kwa hiyo kama wameweza kudumu mpaka sasa hivi, tunaweza tukasema kwamba wameweza kuelewa ile dhana ya Mheshimiwa Rais.
Dr. Mbunda, kuna wale ambao aliwachukua akasema kwamba sasa hebu njoeni muwe washauri wangu, akawaweka wakawa washauri, lakini baadaye akawarudisha tena barazani na wamehudumu mpaka mwishoni. Nini kiliwabeba?
Naam, labda mimi nianze kwa kugusia kwamba nadhani alikuwa ni mabadiliko ya pili yale yalifanyika Januari 2022. Mabadiliko ya pili ya baraza la mawaziri, na yale mabadiliko yalikuwa wazi kwa sababu nadhani mama alikuwa kidogo mkali na alisema maneno, na utakumbuka ni yale mabadiliko yalitokea muda mfupi tu baada ya Spika Job Ndugai kujiuzuru, na kulikuwa kwa hiyo na hiyo maneno yanayohusiana na uchaguzi wa mwaka huu 2025. Kwa hiyo utagundua kwamba hata alivyoteua baraza la mawaziri alisema kwamba kuna watu wengine wanaotaka urais 2025. Kwa hiyo aliwapa fursa waende wakajipange. Sasa utagundua ndivyo mabadiliko pekee ambapo hotuba ya Mheshimiwa Rais iliweka bayana baadhi ya mambo ambayo yanaisibu. Yani kwa mfano hata sisi wachambuzi, kwa sababu kati ya vitu ambavyo labda pengine mama amevifanya ni kama vile anacheza karata, Ameficha sana karata zake.
Okay.
Amefanya haya mabadiliko mara nyingi, lakini bila waziwazi sababu kwa nini anafanya haya mabadiliko.
kusema
Kwa hiyo na sisi tumebaki tu ni watu wa kuchambua kwa kuangalia zile wanaita anecdotal evidence, kwamba labda pengine ushahidi wa kimazingira unasemeje. Kwa hiyo ni ile tu ambayo alisema kwamba watu wanajipanga na urais, kwa hiyo amewapa fursa waende wakajipanga. Lakini nadhani baada ya muda akagundua kwamba labda pengine hiyo nadharia ya watu kujipanga na uchaguzi haikuwa sahihi sana, au labda pengine haikuwa na ushahidi wa kutosha. Na kwa mfano Profesa Palamagamba Kabudi alimuondoa, lakini alisema yeye atampangia kazi nyingine pamoja na Lukuvi, William Lukuvi.
Lukuvi.
Na kwenye mabadiliko hayo Kitila Alexander Mkumbo aliondoka vile vile, lakini hao wote saizi wamerudi, na nadhani kwa sababu anajua labda wana umuhimu fulani katika katika serikali na ndo maana amewapa fursa ya kurudi. Lakini utakumbuka vile vile katika mabadiliko mengine nadhani alikuwa ni ya Julai mwaka jana 2028, ingawaje hakusema, lakini unaona kabisa kalamu yake imeadhibu.
Yeah.
Utagundua kwamba kuna waziri na naibu waziri walisema maneno ambayo yalikuwa ni kama vile ya kiuchochezi, kuonyesha kwamba labda uchaguzi unakuwa sio huru na haki, kwamba uchaguzi unachezewa. Kwa kweli ni kauli ambazo sio za kujenga kwa nchi, na wale waliondolewa. Na unaona kabisa kwamba kalamu ilifanya kazi yake ya kuadhibu wale ambao wanadhani kwamba wame misbehave.
Okay.
Naam.
Edson, kwa mwenendo ulivyo na kutokana na hali yenyewe ilivyo, hawa mawaziri ambao tumewaona na tanuru ambalo wamepita la rais kumwelewa kwamba sasa anafoka kwa kalamu, ukiangalia kiuiano, unadhani kwamba wangapi wana nafasi ya kuweza kurejea na kupenya tena ndani ya baraza?
Ndio. Kama ulivyosema, mimi ukiniuliza mimi kwa hawa ambao wamekaa muda mrefu wamedumu, ninawapa nafasi kubwa ya kurudi kwenye baraza la baada ya uchaguzi. Lakini bado nina taswira nyingine ambayo inaweza ikaja kama kiuchambuzi kwamba baada ya uchaguzi kutakuwa kuna mambo mengi ambayo yataenda kufanyika, ikiwemo sasa kuhakikisha umoja wa ndani ya chama ili kuwavutia wapiga kura 2030. Maana yake sasa utabidi ulete uwiano wa kikanda kwa mujibu kwa tamaduni ambazo Chama cha Mapinduzi kimekuwa nacho, ambacho kwamba kwa sababu unavutia wapiga kura na kuleta imani za chama kwa wananchi na kuvunja ule mgawanyo ambao unaweza kuwa umejitokeza baada ya uchaguzi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kuna sura mpya zitaweza kujitokeza baada ya uchaguzi, na hasa kwa upande wa akina mama, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa ni muumini wa haki sawa. Kwa hiyo kuna possibility tukapata sura mpya kwa upande wa kina mama zikaingia kwenye baraza la mawaziri, lakini vile vile naiona kuna uwezekano hata vijana wengine wakajitokeza wapya kwenye baraza la mawaziri. Lakini nawaona wale waliokuwepo kwenye baraza la mawaziri, kwanza mimi binafsi kuna ambao mpaka sasa hivi nimeridhika nao na sidhani kama chama kitaweza kuwakata kule, ingawa mimi ni maoni yangu binafsi, sio maoni ya chama. Sidhani kama wataweza kukatwa kule majimboni. Kwa hiyo kwa nafasi kubwa walionayo wanaweza wakarudi, na sasa yatabaki kuwa maoni ya Mheshimiwa Rais kwa nafasi ambazo wamezitendea kazi wanaweza wakarudi. Kwa wale ambao tulikuwa tunawazungumzia wale waliokaa sana kwenye zile wizara zake, mimi ukiniuliza mimi nitakwambia kwa nafasi ambayo Mheshimiwa Rais amewapa na jinsi walivyozitendea wanaweza wakarudi. Na wale ambao walihama kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa nafasi yangu binafsi ukiniuliza kama waziri wa TAMISEMI, Bashungwa, Aweso, na waona kwa sababu bado ni vijana wakiendelea kwenye baraza la baada ya uchaguzi. Lakini nisiache kwamba kuna uwezekano tukawa na sura mpya kwenye baraza la waziri lijalo, hasa kwa upande wa kina mama, kwa sababu ya ule usawa wa wanawake, na ndo tunakwenda sasa kwenye ile dira ya taifa kuianza upya, ambao kipengele mojawapo ni kuwa na haki sawa kwa wanawake, na pamoja na ile dira ya kimaendeleo ya tunasema United Nations Goals, Millennium Goals za 2030 zinazungumza usawa wa kijinsia. Kwa hiyo there is a possibility kwamba baada ya uchaguzi tukawa na wanawake wengi kwenye baraza la mawaziri kuliko ambao tunao sasa hivi.
Okay, Dr. Mbunda, neno lako nini?
Naam.
Wakati wetu unakwenda kasi kweli kweli.
Naam, mi labda niseme tu kwamba wakati Mheshimiwa Rais anaanza na baraza la mawaziri, na utagundua alifanya mabadiliko madogo sana.
Yeah.
March ilikuwa March 30, 2021. Nadhani changamoto kubwa ilikuwa ni jinsi ya kuhakikisha kwamba analeta mwendelezo wa ile serikali ya awamu ya tano ambaye alikuwa makamu wa rais na kuleta ubunifu mpya. Sawa, eh? Sasa ni changamoto kwa sababu Kwa namna yote ile, yani huwezi kumkuta waziri mkuu yupo pale alafu muondoe wakati mmeanza wote pamoja, unaona eh? Na ndio maana haya mabadiliko yote mara nyingi wanaita tu mabadiliko madogo kwa sababu waziri mkuu aliendelea kubaki pale.
Yeah.
Lakini tutaona labda baada ya uchaguzi wa mwaka huu kwamba na waziri mkuu tumeona hagombei, kwa hiyo ina maana obviously lazima tutakuwa na waziri mkuu mpya.
Kuna waziri mkuu mpya.
Kwa hiyo tunaweza tukaona mabadiliko makubwa sana, na labda mimi niseme tu kwamba kwa haraka haraka kuna baadhi ya wizara zimepigiwa kelele, pigiwa kelele kidogo, kama wizara ya mambo ya ndani kwa mfano na ulikuwa unategemea uone labda pengine waziri anasimama na anajaribu kuzuia yale makombora ambayo alikuwa anarusha moja kwa moja kwa rais, kwa sababu ndio wajibu wake huo, sawa eh? Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko, na vile vile na ripoti za CAG zimejaribu kumulika na kujaribu kutoa baadhi ya mambo ambayo tunayaona katika wizara na katika sekta mbalimbali na naamini labda pengine Mheshimiwa Rais na watu wa karibu yake kama makamu wa rais watakaa na kutathmini kwa kina na kutathmini kwa kina utendaji wa hao mawaziri, na labda pengine ikaleta picha ya baraza jipya kabisa itakapokuja baada ya uchaguzi.
CAG. Okay. Na maneno kwake Dr. Richard Mbunda, mchambuzi wa masuala ya siasa, lakini pia mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye tumekuwa naye hii leo kwenye Uchanganuzi, lakini pia njia ya teknolojia tupeleka mpaka Arusha katika chuo cha uhasibu pale kuungana na Edson Ndemalila ambaye ni mhadhiri wa utawala, amani na usalama. Nikushukuru sana Edson.
Asante sana.
Dokta, nawe umekuwa ni fahari sana kuwa nawe.
Shukran. Asante sana. Shukran.
Mimi naitwa Nurdin Selemani, ndivyo ambavyo tunatamatisha Uchanganuzi kwa siku ya leo. Nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea na usiku mwema kwako.